Sisi yani ndo ni copyright tulikotoka huko, vyote hivyo tulikuwa tunaviangalia ni chakula. Vyote hivyo wamama vilabuni wale wanakojoa barabarani, kile tulikuwa na John anakuambia ule msosi ule, anakuta tunapita tu hapa naye anachuchumaa hapo choo. Ile tulikuwa naiona chakula ile, alinusura tu Mungu alikuwa anatuokoa. Ukiangalia kushoto kulia unakuta kuna mtu anakuja, lakini nje na hapo hamna mtu tu hivi. Unaona huyu naanguka utafikiri nime nani. Ni mawazo yalitukalia. Hata tulipokuwa kwenye hizi dini za hekima hekima hizi, tulipokuwa kwenye dini za hekima hekima hizi, na hakika nawahakikishia hata wapole wote, watulivu wote, na wazo baya limewakalia. Mtu yoyote, ndio maana nishakwambia binti ukimwona ongee ongei, subiri mimba. Yaani binti sio mjanja mjanja, subiri mimba. Hakuna mpole umekuwa mpole tu hivi, yani mtulivu hivi. Kuna kitu kimekusilence, kuna kitu ni sababu ya wewe sio mwongeaji ongeaji. Why? Watu ukiongea ongea wanakuonyesha kaeneo fulani. Sasa sisi tunaongea mchana, tunaongea usiku. Kwa nini? Una la kunionyesha, na kwa kadri ninavyoongea ndivyo na mimi najilinda sana nisifanye litakalofanya ndoe umaana wa kusema kwangu. Lakini wewe ambaye hausemi semi, kwanza uko huru, kwa sababu hakuna atakaye kusema wewe mtumishi ndio tule kuona TikTok wewe, ndio tule kuona YouTube wewe, ulikuwa unafokea watu kuvaa suruali, kuvaa vibaya, kuvaa kwako huku Mbona ni kama unamezea mata huko jirani na hawa waliovaa suruali hawa, huko jirani na hawa, na inaonekana tu kabisa ameshakuchanganya huko. Kwa hiyo kwa sababu mna mambo kwenye mioyo, mambo wananchi, mna mambo. Na wengine mtaona mambo fulani ambavyo yanaweza kuja kufanyika wakati fulani. Yaani wengine itakapoonekana Mungu anatukomboa na kututoa kwenye hii shida, mtaona kuna watu watakimbia kwa namna ambayo hutaelewa. Yaani zikionekana dalili za kwamba Mungu ni kama anaweza kukihurumia kizazi hiki, kuhurumia watu wao, kulihurumia kanisa hili, akawatoa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hapa kanisani utakuja kuona kuna mtu atakimbia kwa sababu isiyoeleweka. Utakuja kuona kuna mtu atakimbia kwa sababu haieleweki. Sababu haieleweki. Ametunga hii anaona haitoshi, ametunga hii haitoshi, ametunga hii haitoshi, ametunga hii haitoshi. Wakati huo muje msomage upepo. Muje msomage upepo. Kutakuwa na upepo unaonyesha dalili Mungu anaweza akawaokoa watu. Akituokoa pa kuanzia tunapo. Watu fulani wenyewe walikuwa wazi. Naenda hey, wewe ulikuwa wazi kaka, ulikuwa wazi dada, ulikuwa wazi wewe, ulikuwa wazi. Sema ndio, ndio. Na yule pale tulikuwa naye, sema na, tulielewa kuna hesabu aliziona pale, akaona mbona ni kama kuna dalili Mungu atawaokoa watu hawa. Ni kama kuna dalili, kuna dalili watu hawa hawatafia kwenye bonde la uvuli hii mauti. Kwa hiyo wakati fulani mkija kuona watu fulani anaondoka namna isiyoeleweka eleweka. Angalieni pia upepo mwingine unaweza ukawa utakuwepo wakati huo. Huenda utakuwa unaonyesha Mungu yu karibu na kutusaidia. Lakini pia wakati fulani Mungu akitusaidia kabisa, tumeelekea mahali, utaanza kuona simu na watu fulani wakitukaribia na kusema tulikuwa tunawaombea, tulikuwa pamoja na nyie. Ukweli sisi ndo tulisimama pamoja na nyie. Hata mlipokuwa kwenye matatizo fulani tulitoa kiasi fulani cha pesa. Sema hapana, alimadamu tu hatujui baya uliolifanya, njoo wako kondoo wengine ambao hawamo humu, wako kule, nao ni wazizi hili, Bwana atakuja kuwaleta. Lakini kwa kweli wewe ambaye kwa namna yoyote unaweza ukawa na namna ya kuhusika kwenye mabaya, unamdhuru kondoo asiye na hatia.